Na namna mabeberu walivyovuliwa nguo na dagaa, halafu wao wakageuka kuwa dagaa, na dagaa amekuwa kambale ambaye kila kona ya dunia inamuona akipita. Hapa namwongelea mfalme wa taifa hili la Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kuletwa kwako nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unaweza kunifollow kwa kuandika Rich Voice Official. Je, unakumbuka usemi ule tulipokuwa shuleni, halafu bouncer anakuja kukupiga unamwambia usionee dagaa, nenda kaonee kambale? Basi huo ni mfano kinadharia, ikimaanisha kama wewe bouncer, nenda ukapigane na bouncer mwenzako huko, usionee wengine ambao hawana miji nguvu kama ya kwako. Basi nami naomba kukopa na kutumia nadharia hiyo hiyo kwamba oneni jinsi yule aliyekuwa anaitwa dagaa leo hii kawavua nguo makambale. Hapa namwongelea mfalme wa taifa hili la Tanzania na mbabe wa kivita dhidi ya mabeberu ambao wameishi kutamani hili bara la Afrika ikiwemo Tanzania, yaani Mfalme John Joseph Magufuli. Hatuachi kuzisema habari zake ili vizazi vijavyo viijue historia yake, visije vikaipoteza, maana historia ya Mwafrika itaandikwa na Mwafrika mwenyewe, kama vile ambavyo historia ya wazungu iliandikwa na wazungu na hakuna Mwafrika aliyeenda kuandika. Muungwana mmoja aliniambia hivi, da kaka, unapambana kweli, naona unatafuta kiki ya kujipendekeza kwa nguvu zote ili rais akuone. Ilinibidi nicheke sana, maana huyu inaonekana hajui nini maana uzalendo, na inaonyesha yeye ni mtu amezoea kujipendekeza, hivyo nadhani kila mtu ni wa kujipendekeza. Nikajiuliza swali, mbona nimeandika historia pia ya Gaddafi na hayupo duniani? Je, najipendekeza pia kwa marehemu? Lakini sishangai, maana hata maandiko matakatifu pia yanasema, Methali 28:23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Uzalendo ndio unaoleta kibali zaidi ya mtu yule ajipendekezaye tu kwa ulimi wake wa umbea. Ama unashangaa sana kuona ni jinsi gani Watanzania wengi hawaelewi nini maana uzalendo. Wao wamekazana kuongelea vya watu huko nje, wakati Mungu ametupatia vya kwetu ambavyo tunaweza kuviongelea na tukaandika historia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Angalia mfano wa Marekani. Ni wazalendo na taifa lao kiasi kwamba ukimwona mtu mwenye kipaji, yani wako tayari kumuhamisha kwa gharama yoyote ili awe Marekani, halafu sifa ziende kwao. Je, unajua kuwa mchezaji nguli wa filamu nchini Marekani Arnold Schwarzenegger kuwa sio Marekani ila anatokea Austria? Je, unajua pia kuwa msanii Sylvester Stallone almaarufu kama Rambo pia kwao ni Italia, lakini yeye amekuwa Marekani? Vipi kuhusiana na Lupita Nyong'o, star maarufu kwenye filamu ya Black Panther, naye ni mtoto wetu Afrika hapo kwa mjomba wetu Uhuru Kenyatta hapo Kenya, lakini kwa sasa anaishi Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wa Marekani hawawezi kukuacha ukiwa na kipawa, watataka wakuchukue kwa gharama yoyote ile. Hakika hata Magufuli wangetaka kumchukua wakampe uongozi kule, lakini nani atawakubalia? Wananchi wataandamana mpaka Marekani. Kama ukikosa uzalendo, basi kila anayeongelea kuhusiana na nchi yake pamoja na rais wake, wewe utaona huyu anajipendekeza. Lakini si kujipendekeza, bali ni kuwa na mapenzi mema kwa nchi yangu nzuri Tanzania. Timotheo wa kwanza 5:8, Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kama haupendi vya kwenu, wewe ni mbaya kuliko mchawi. Yaani siku ya mwisho nawe pia utaingia motoni kwa sababu hiyo tu. Hebu tuendelee sasa na mfalme wetu Magufuli, mzalendo namba 1 kwenye nchi hii ya Tanzania. Mtu kwao bwana na mtu chake bwana. Hakika Mheshimiwa Magufuli haachi kabisa kutushangaza na kuushangaza ulimwengu kila uchao kwa sababu ya ubabe alionao, ambapo ni vigumu sana kuikariri akili yake na kubashiri kwamba je, sasa naelekea uelekeo gani? Angalia alivyowaaibisha wakubwa ambao wanasemaga huku Afrika tupo kwenye ulimwengu wa tatu, alafu wao wapo kwenye ulimwengu wa kwanza. Hilo wameligeuza. Sasa hivi hao mabeberu wanaishi kwenye ulimwengu wa 17, wakati sisi huku tunaishi kwenye ulimwengu wa kwanza. Mpaka nikamkumbuka mwanamuziki wa zamani mzee wangu Mbaraka Mwinshehe alipoimba ule wimbo wake aliposema,
Hilo ulijidai wewe mbabe sana, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata. Iko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho? Je, ungepambana na mimi kaka, kilema ungekipata.
mambo hayo. Mzee Baraka sijui aliwaza nini kutunga hiki kibao. Sasa hivi ndiyo yametimia yale maneno ndani ya wimbo huo. Hapa ninaongelea namna ambavyo mfalme wa taifa hili la Tanzania Mheshimiwa Dr. Magufuli alivyopambana na gonjwa la korona, na sasa shughuli zinaendelea kama kawaida, wakati wengine huko nje bado wanaendelea kupambana na hii vita. Kwa mtu asiyejua wala kuelewa, tafadhali niazime masikio yako kidogo, nikunong'oneze jambo fulani litakalo kufungua akili yako. Iko hivi, ulimwengu wa sasa hivi sio ule wa mwaka 1919 kulipotokea vita vya kwanza vya dunia. Watu walipigana balaa na wakaacha uharibifu wa miundombinu mkubwa sana na hasara sana. Lakini pia ulimwengu huu sio wa mwaka 1935, vita vya pili vya dunia iliyokuwa imeanzishwa na mbabe wa kivita Adolf Hitler, vita ambayo pia ilileta madhara makubwa sana ya vifo vya watu wengi na uharibifu wa miundombinu. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Ni ulimwengu ambao watu sasa hivi wanatumia akili nyingi sana, yaani wanakuua huku miundombinu ikiwa vile vile bila kuguswa. Ukitaka kujua hilo, angalia nchi ya Italy. Sasa hivi watu wengi wamekufa na nchi imebaki vile vile, hata kikombe kabatini hakijasogea, lakini madhara ya vifo vya watu ni makubwa mno. Ndiyo maana mke wa Bill Gates, Melinda Gates, aliwahi kusema hivi kwenye kipindi cha TED Talk Speech:
Kitu ambacho ni tishio katika maisha ya binadamu kwa sasa sio makombora ya nyuklia, hapana, bali ni kuibuka kwa virusi ambavyo vitasababisha magonjwa na vifo vingi siku za usoni.
Video hiyo kwenye ukurasa wa YouTube ina viewers zaidi ya milioni 26, na video hiyo imesambazwa mara milioni 1 na zaidi hivi katika maeneo tofauti tofauti duniani. Taarifa hizi zimeripotiwa na Zagno Labs pamoja na New York Times. Corona ilivyokuja haikuja kama ugonjwa wa bahati mbaya. Hapana. Ile imekuja kwa sababu ni vita vya kikemikali. Watu sasa hivi wanatumia silaha za kibiolojia, na walengo wakubwa hapa walikuwa ni Waafrika. Ndiyo maana mara nyingi sana umekuwa ukimsikia Mfalme Magufuli akisema hii ni vita, lazima tupambane. Sasa katika vita, angalia namna ambavyo Magufuli ameshinda kwa 100%. Ushindi namba 1 ni kutokufunga mipaka ya nchi hii ya Tanzania.
Lakini ushindi namba 2 ni kuvijaribu vipimo vya korona, ambapo mpaka papai lilikutwa na korona. Pia ushindi mwingine ni pale alipogoma watu kupigwa chanjo. Hakika huyu ni mteule aliyetumwa kwenye kizazi hiki husika. Si ajabu kabisa kuwa nabii mkuu Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi alisema Magufuli ni bingwa na ni mkombozi wa zamu. Ameharakisha maendeleo ndani ya muda mfupi sana. Tanzania imekimbia kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu tumeshinda vita, ndio maana shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Sasa wale wababe na mataifa makubwa bado wameendelea kupambana na korona kwao, wakati huku sisi kamanda ametupigia vita na tumeshinda tayari. Kumbuka kuwa vita hii ililenga zaidi bara la Afrika na sio kwingine isipokuwa tu kile maandiko yanachokisema kuwa Wagalatia 6:7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa wanavuna walichokuwa wamekipanda. Hakika hawa watu hawakuwa na mapenzi mema kabisa na sisi wa Afrika. Walipoanzisha hii vita ya korona, ndio maana wakatoa unabii wao kuwa baada ya wiki 2 maiti zitakuwa zimezagaa mtaani kwenye nchi za Afrika, kwa sababu hawataki kujikinga. Kumbe walitaka kutuingiza hofu tukae ndani ili tuwe tumemkufuru Mungu wetu na mwisho wa siku tufe. Kama kweli wanatutakia mema, iweje rais wa Madagascar Rajoelina apate dawa halafu WHO watake kumpa pesa ili aweke sumu kidogo kwenye dawa ya kutibu korona watu wafe? Hapo ndipo utakapoelewa ninachosema kwamba yule waliyekuwa wanamuona dagaa na wao ni makambale, sasa dagaa kaning'inia kwenye masharubu ya kambale na kumwangusha chini, pa anatapatapa. Inatia raha sana sasa hivi nchi yetu Tanzania. E bwana, wewe sema usemavyo, ni kujipendekeza au ni nini? Lakini ashukuriwe Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na ardhi, kwa kutuletea Komando Magufuli aliongoza vita hii, na sasa Tanzania imeibuka na ushindi wa magoli 100-0 zaidi ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa sasa watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanataka kuhamia Tanzania kwa sababu kwa sasa duniani Tanzania ndipo mahala pekee ambapo ni salama. Tafadhali na kuomba tusali sala hii fupi kwa ajili ya rais wetu pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Mungu umbariki rais wetu Magufuli, umsaidie katika kuendesha nchi hii nzuri mbele yetu uliyotupatia. Anayemwonea kijicho basi waagize kunguru wakamng'oe macho huyo mtu ili asione tena. Na anayemwombea mabaya rais wetu, mabaya hayo yarudi juu yake mara 7. Na kibaraka yeyote anayempinga mfalme wetu kwa sababu ya kutumiwa na mabeberu wasioipenda nchi yetu, basi kuwe na roho ya kuchefukwa kwa hao mabeberu, wamchukie sana tu, hata kama yupo huko huko kwao ughaibuni, wamtimue ili arudi nyumbani. Tushirikiane kuijenga nchi yetu nzuri ya kupendeza kwa juhudi za mfalme wetu Dr. Magufuli. Tusaidie e Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, kuwa wazalendo kwa nchi yetu kama wenzetu wa China, Wazungu, Wahindi, Waarabu na Wajapani walivyo wazalendo na nchi zao. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Amen.